Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika KAPU LA HABARI niweze kuwasilishia yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Kasim Stima hapo baadaye. Awali ya yote mtazamaji, tuangazie muhtasari wake. Waislamu wa kijiji cha Myuhuda kata ya Ikhanoda mkoani Singida waomba kushikwa mkono katika ujenzi wa nyumba ya ibada. Serikali yasisitiza mabasi ya mikoani kutumia stendi rasmi zilizojengwa kwa ajili ya huduma hiyo. Katika habari za kimataifa, WHO yatangaza kuisha kwa mlipuko wa Ebola nchini Uganda, huku hali ikizidi kuwa tete nchini DRC. Na mtazamaji, awali ya yote ni kukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia akaunti ya YouTube ya Mahaasin TV Official Channel na Azam Max App. Tuanze habari za kitaifa kutoka kanda kati huko mkoani Singida. Waislamu wa kijiji cha Myuhuda kilichopo kata ya Ikhanoda wilaya ya Singida vijijini mkoani Singida wametoa wito kwa Waislamu wahisani na wadau mbalimbali kuwashika mkono katika ujenzi wa msikiti mpya kijijini hapo. Taarifa kamili kutoka mkoani Singida, Ramadhan Idi ana masimulizi zaidi.
Kwa sasa waumini wa eneo hilo wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa nyumba ya ibada, hali inayowalazimu kusafiri umbali mrefu ama kuswali katika mazingira yasiyo rasmi.
Ambayo tuna shida na msikiti, tunasalia hapa hapa kwenye matofali na kwenye maturubai kama mnavyoangalia. Tuna shida na msikitini, tuna shida na madrasa. Jamani, tuna changamoto ya madrasa na ya msikiti, hatuna sehemu ya kuswalia.
Na katika eneo hili tuna tatizo la msikiti, hatuna msikiti kama mnavyoona, ni kwamba tunasalia katika eneo hili ambalo mnaliona tumefungafunga maturubai haya, na hitajio letu kubwa ni msikiti. Hatuna msikiti kabisa, ni kwamba Ijumaa yetu tunamalizia humu humu na ibada zingine za sala za kawaida tunaishia humu humu.
Kwenye hali ya maadili, msikiti huu ukikamilika, kwa upande wa serikali sisi utatusaidia kuelimisha vijana, wakipata elimu, wakifungua madrasa hapa, nafikiri kwamba watatusaidia kwenye serikali kuepukana na makundi ya vijana ambao wanaingia kwenye uhalifu.
Ili kukabiliana na changamoto hizo, waumini wa eneo hilo wameanza kuchangishana wao kwa wao kupitia harambee pamoja na nguvu kazi ili kupata nyumba ya ibada katika eneo hilo.
Kwa hiyo uliniomba nije nisimamie harambee hii, na watu hawakuwa ni wengi na mazingira ya kijijini ni magumu kidogo. Kwa leo tumeweza kukusanya shilingi 3,724,200. Hii ndio pesa ambayo tumeikusanya kwa ajili ya zoezi hili la leo. Kwa tunaendelea kuwaomba Waislamu wa mahala popote walipo watapewa maelekezo na uongozi wa msikiti huu ili waweze kuchangia na waumini hao waweze kupata msikiti mzuri kwa ajili ya kumwabudu Allah Jalla wa Ala. Allah walipe kila la kheri.
Kila mwenye nacho, mwenye milioni 10, 20, 15, mwenye simenti, mwenye nondo, mwenye mabati, jumla ni milioni 30. Iliyopatikana hapa leo ni milioni 3,700,000. Kwa mapungufu bado ni makubwa. Popote pale utakaposikia kheri hii, jitahidi Ufike maeneo ya kijiji cha Mjuguda, mtaa wa Kisisi.
Ili kuunga harakati za Uislamu wa kijiji cha Mjughuda kilichopo kata Ikhanoda mkoani Singida, unaweza kuwasiliana na uongozi wa msikiti huo kupitia nambari 0757567838. Kutoka hapa mkoani Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Asante sana Ramadhan Idi kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Singida. Tunaendelea kusalia kanda ya kati na sasa ni makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba amesema serikali haitaruhusu mabasi kuendelea kutumia kuanzia au kumalizia safari katika maeneo yasiyo rasmi. Badala yake amesisitiza kuwa mabasi yanapaswa kutumia stendi rasmi zilizojengwa kwa ajili ya huduma hiyo. Ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu. Dkt. Nchemba amesema matumizi ya stendi hizo yataongeza utaratibu katika usafirishaji wa abiria na kusaidia serikali kuimarisha masuala ya usalama, huku akisisitiza kuwa fedha zilizotumika kujenga miundombinu hiyo zingeweza kuelekezwa katika miradi mingine ya kijamii kama shule na hospitali.
Stendi kama hii ya hapa ya Ndugai ni uwekezaji mkubwa, ni fedha ambazo tungeweza kuzipeleka kwenye kujenga hospitali, kujenga mashule ama kupeleka huduma zingine, lakini tukawekeza kwenye stendi. Stendi ya Magufuli pale Dar es Salaam ni stendi kubwa ambayo imetumia mabilioni ya fedha. Fedha hizo tungeweza kuzipeleka kwenye shughuli zingine za maendeleo. Hivyo hivyo stendi ya Morogoro, stendi ya ziko mbili Mwanza na maeneo mengine. Nini tulichosema kama serikali? Tulisema kwa maeneo ambayo stendi zipo na mabasi yanaanzia hapo, mabasi yaende kwenye stendi, kwa sababu hizi stendi tumezijenga kwa ajili ya mabasi, lakini pia inatusaidia kama nchi kuwa na utaratibu, inatusaidia kama nchi masuala pia ya kiusalama. Hivi magari ya kila gari likianzia nyumbani, ili limeanzia kule, ili limeanzia kule, control ya masuala ya kiusalama. Huku tumeshasema mengine yasipite kwenye mizani, yanaweza yakabeba madawa ya kulevya yakapitiliza moja kwa moja kule yanakokwenda.
Aidha, Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba amesema serikali imejipanga vyema kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza wakati wa mvua kubwa za El Nino zinazotarajiwa kuanza mwezi ujao, hasa katika maeneo yanayopata mvua nyingi.
Mheshimiwa Spika, bunge lako lilitupitishia marekebisho ya sheria kwenye Finance Bill yaliyoelekeza fedha za mifuko ya barabara na mifuko mingine kwenda moja kwa moja kwenye mifuko. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania, wametekeleza uamuzi huo kwa kuanza kuzipeleka fedha hizo moja kwa moja kwenye mifuko, ambapo ni kwa mwezi ni zaidi ya bilioni 320 zinaenda moja kwa moja kwenye mifuko na kuiwezesha mifuko kuweza kukabiliana na mambo kama haya ambayo Mheshimiwa mbunge amesema. Kwa hiyo tumeelekeza TANROADS, tumeelekeza TARURA wapitie maeneo yote ambayo ni korofi, lakini waendelee kuziangalia barabara katika maeneo korofi ili kuweza kuhakikisha kwamba pia wananchi hawakosi miundombinu kutokana na kupatikana kwa mafuriko. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kutoa rai kwa Watanzania wote kuwa na tahadhari na jambo hili ambalo tayari tumekwisha kutahadharishwa.
Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka makao makuu ya nchi mjini Dodoma, tunatoka kanda ya kati tunaelekea kanda magharibi kutoka mkoani Tabora. Wananchi wa vitongoji vya kata ya Roya wilayani Uyui mkoani Tabora wameiomba serikali kuboresha huduma za nishati ya umeme pamoja na miundombinu ya barabara katika maeneo yao ili kurahisisha shughuli za kijamii pamoja na kiuchumi ili waweze kujikwamua kiuchumi. Taarifa kutoka mkoani Tabora, Saidi Kapalila anakuja nayo, ana masimulizi zaidi.
Wananchi hao wamepaza sauti katika mkutano wa hadhara wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Igalula Juma Kawamba.
Kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3 kama sio wa 4, wanafunzi wanaishia mto wa pili kule. Kwa maana hapa katikati kuna makorongo ambayo tunayaita mito kama mawili tu, utusaidia angalau kutuwekea makaravati, wanafunzi watoto wetu wawe wanafika shuleni kwa muda mwafaka ili wafaidike na shule hizi tunazozijenga.
Tuna ambulance. Ambulance inatakiwa ibebe wagonjwa kuwapeleka hospitali. Hiyo ambulance itakuwa inapaa hewani.
Umeme wote umezagaa, lakini Msoa hatujauona. Umeme hatujauona. Kitongoji chote mpaka Maguriati umeme upo, lakini Msoa hatujauona. Nauliza hilo sijui kwa nini.
Akitolea ufafanuzi juu ya ujenzi wa miundombinu ya barabara wilayani humo, kaimu meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Uyui Mhandisi Edika Kidasi anaeleza mikakati ya serikali kutatua changamoto hizo.
Mheshimiwa Rais ameshatupatia fedha kwa maana ya kama alivyotangulia kusema bilioni 10.4 kwa ajili ya ujenzi wa daraja la Loya pamoja na barabara. Kwa sasa kupitia TARURA kama msimamizi wa barabara na mradi huu tayari tumeshapata tunaita msimamizi wa mradi au kwa lugha ya kitaalamu consultant. Kwa sasa wapo kwenye hatua ya awali ya mapitio.
Kuhusu usambazaji wa nishati ya umeme ngazi ya vitongoji, mbunge wa jimbo la Igalula Juma Kawamba anatolea ufafanuzi.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030, kila kitongoji kinakwenda kuwekewa umeme na Misoa imo. Umeme ukifika Misoa, tusiwashe taa peke yake, tuutumie kama fursa za maendeleo.
Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Asante sana Saidi Kapalila kwa undani wa taarifa hiyo kutoka mkoani Tabora. Mtazamaji, tukiendelea kuzitazama habari za kitaifa na sasa ni mkoani Arusha. Kufuatia tahadhari iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA juu ya matarajio ya uwepo wa mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hapa nchini, kamati za maafa mkoani Arusha zimetakiwa kujiandaa kikamilifu ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kusababishwa na mvua hizo. Taarifa kutoka mkoani Arusha, Nuhu Kasim Stima anasimulia zaidi.
Ni katika kikao maalumu kilichoongozwa na mkuu wa mkoa wa Arusha kilichowakutanisha kamati zote za usalama kutoka wilaya zote za mkoa huo kujadili juu ya namna ya kujipanga kuchukua tahadhari zilizotolewa na mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini. Akizungumza katika kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Gabriel Makalla amezitaka kamati hizo za maafa kushirikiana na taasisi nyingine pamoja na wadau wenye uzoefu wa maafa ili iwe rahisi kuchukua tahadhari.
Tumekubaliana kwamba kama mkoa wa Arusha kuhakikisha kamati zote za maafa zinaitishwa katika mkoa wa Arusha na zinaweka mikakati ya kukabiliana na El Nino kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza na mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa. Ni muhimu kuchukua tahadhari. Kwa hiyo niwaagize wakuu wa wilaya ambao ndio wenye viti wa kamati hizo za maafa kwa kila wilaya kuhakikisha mnakaa vikao, tukutane na wadau wote, taasisi za serikali, TANROADS, TARURA na taasisi zingine zozote zile kujipanga.
Aidha, RC Makalla amezitaka wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani humo kufanya marekebisho ya mapema katika maeneo ya vivuko ili kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na mvua za El Nino.
Kwa hiyo ni vizuri wenzetu wa TANROADS na TARURA wakahusika katika vikao hivyo na kufanya maandalizi ya matengenezo maalum au kuchukua hatua za dharura katika vivuko, katika madaraja, katika mifereji. Kwa mfano mradi wa pale Mto wa Mbu kuhusu mfereji wa kuondosha mafuriko katika mji wa Mto wa Mbu.
Katika hatua nyingine, RC Makalla amesema kutokana na tofauti za kijiografia zilizopo katika wilaya za mkoa huo, amezitaka kamati zote kuwasilisha mikakati yao hadi kufikia Septemba 30, 2026 juu ya namna ya kukabiliana na majanga yanayoweza kusababishwa na mvua hizo kubwa.
Kutokana na jiografia mlionayo, jiografia haifanani kila watu katika wilaya yao, na taarifa hizo tuzipokee mapema kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 9. Lakini kikubwa, kamati za ulinzi na usalama ziendelee kuhakikisha tunaimarisha amani na utulivu katika maeneo yetu, katika wilaya zetu. Lazima tuendelee kujipanga kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa salama.
Naam, asante sana Nuhu Kasimu Stima kwa undani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunatoka mkoani Arusha na sasa ni jijini Dar es Salaam. Halmashauri ya manispaa ya Temeke mkoani Dar es Salaam imesema imeeleza kuendelea na mipango na mikakati ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka ujao 2027 kwa kuendelea kuboresha mazingira mazuri ya kufundisha na kujifunzia. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam inasimuliwa hapa studio na Hilal Sefuriami.
Akimwakilisha mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Temeke katika mahafali ya shule ya msingi Al-Hijra, afisa elimu wa halmashauri hiyo Rashid Ali amesema katika kuhakikisha kila mwanafunzi wa darasa la saba atakayechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza 2027 anaingia darasani kwa wakati, halmashauri imeendelea kuweka mikakati ikiwemo ujenzi wa miundo mbinu.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa mwaka jana kutoka ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI imepokea tuzo ya ufaulu wa KPI, Key Performance Indicator, vigezo vile vya ufaulu kwa halmashauri zaidi ya 186. Temeke iko kwenye 10 bora. Wale wanaomaliza darasa la saba nafasi zipo, mkurugenzi ameshaandaa. Kuna shule hapa rangi tatu, kuna gorofa kubwa sana kwa ajili ya sekondari Chang'ombe.
Mmoja wa wageni waalikwa katika hafla hiyo ni imamu wa msikiti wa Mtoro jijini Dar es Salaam, Sheikh Othman Khamis, ametoa nasaha zake kwa wanafunzi wanaotaraji kuhitimu elimu yao ya msingi mwanzoni mwa mwezi Septemba 2026.
Ni sera ya serikali sasa hivi, darasa la saba sio mwisho wa elimu ya awali. Elimu ya awali inakwenda mpaka form 4. Kwa hiyo bado wako hapa mwanzo sana. Na wasihi wanangu, kuweni karibu na Mungu, kuweni karibu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Asiwepo mmoja wenu ambaye hasali, salini sana. Asiwepo mmoja wenu ambaye anabughudhiana na wazazi wake. Wazazi ndio mtaji wa kufanikiwa. Ukitaka kufeli maisha ya sasa na yajayo, hebu kaa against na wazazi wako, lazima waharibikiwe.
Aidha pia wazazi na walezi wametakiwa kuhakikisha wanafuatilia hatua za watoto wao wanapotoka nyumbani kuelekea katika vituo vya elimu ili kukabiliana na wimbi la mmomonyoko wa maadili.
Kwa sababu jukumu la maadili mema si kuachia walimu peke yao tu kama ilivyosema katika hotuba hapa na ya mgeni rasmi, ni jukumu pia la wazazi kwamba mtoto anavyotoka nyumbani kuja shuleni, basi tuwe na wazazi, tuwe wafuatiliaji wa kile ambacho kinatolewa shule kuja nyumbani.
Vijana wako vizuri kimaadili, kitaaluma na kinidhamu. Inshallah tunawaombea kwa wale darasa saba wanaenda kufanya mtihani wao wa taifa kwa mwezi wa 9 tarehe 9 na wanamaliza tarehe 10 mwezi wa 9. Basi panapo majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tuna imani kwa namna walivyoandaliwa na walimu wa Al-Hijra mahiri, wana uwezo wa kufaulu vizuri.
Asante sana Hilal Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa yake Aisha Mpatila kutoka jijini Dar es Salaam. Tunarejea kanda ya Ziwa na ni kutoka huko mkoani Mara. Jeshi la polisi mkoani Mara limewataka wananchi mkoani humo kushirikiana kikamilifu na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kukabiliana na kukomesha vitendo vya kihalifu na uhalifu vinavyofanyika katika jamii. Zuberi Mgaya ana masimulizi kamili ya taarifa hii kutoka mkoani Mara.
Wito huo umetolewa na mkuu wa polisi jamii mkoa wa Mara, kamishina msaidizi wa jeshi la polisi Thomas Mapuli, wakati akizungumza na baadhi ya wazazi na wanafunzi wa shule ya sekondari Mwisenge, akiwataka walimu kusisitiza somo la uzalendo kwa wanafunzi ili kutii sheria za nchi yao.
Tunapokuja kwenu msione polisi kama ni maadui, muone kwamba polisi ni nini, ni marafiki ambao tunakuja kuongea na nyinyi. Na ndio lengo hasa la jeshi la polisi kuleta polisi jamii kwenye jamii. Mafanikio ya mradi huu haiwezi kupatikana kwa jeshi la polisi peke yake. Mwalimu ana nafasi kubwa sana katika kumjenga mwanafunzi, kwa maana muda mrefu walimu tunakaa na wanafunzi. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa ni chachu kubwa sana kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa mnawajengea uwezo mzuri kuanzia nidhamu, lakini vile vile tunaamini utii wa shuruti unaanzia kwa watoto. Baadaye wakija kwa watu wazima, basi watakuwa wanajua umuhimu wa nini, wa amani, lakini na kutii sheria za nchi.
Akitilia mkazo suala la ushirikiano baina ya wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa operesheni ya jeshi la polisi wilaya ya Musoma, mrakibu wa jeshi la polisi ACP Magangeri Ntinginya, amewataka wananchi kuondoa hofu kuhusiana na utoaji wa taarifa fiche kuhusu vitendo vya kihalifu na uhalifu katika jamii.
Tupo kwa ajili ya kuelimisha na kuwa sehemu ya jamii ili tushirikiane kuweka nchi yetu katika hali ya amani. Hakuna sababu ya kuogopana tena.
Hakuna sababu ya kutishana tena, hakuna sababu ya kujengeana hofu. Tunashirikiana kwa pamoja ili kuleta amani, kuwa watu wamoja, kuleta maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo falsafa ya polisi jamii ipo kwa ajili ya kushirikiana jeshi la polisi pamoja na wananchi.
Kaimu mkuu wa shule ya sekondari Mwisenge Mwalimu Musa Mihambo pamoja na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamelishukuru jeshi la polisi kwa kuendelea kukumbusha wajibu wa jamii kushiriki katika mchakato wa ulinzi na usalama.
Ujio wa jeshi la polisi umeleta elimu namna gani jeshi la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi kwa maelekezo ya jeshi la polisi. Kwanza wametoa elimu kwa wanafunzi wetu ambayo itawasaidia kutoa elimu kwa wengine kwa namna ambavyo jeshi la polisi linafanya kazi kwa maana ya kulinda raia na mali zao.
Tunashuhudia hata mitaani jeshi la polisi linafanya vizuri kushika vijana wenye matendo maovu, na sisi kama scout hapa shuleni pia hilo jambo tunalo, kutokomeza mambo yasiyofaa hapa shuleni.
Jeshi la polisi nafanya kazi nzuri sababu linatulinda, naimarisha ulinzi, nasimamia vitendo viovu kutokufanyika na kutendeka katika jamii.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara kama ambavyo imesimuliwa kutoka hapa studio na Zuberi Mgaya, inatupa fursa ya kutoka Tanzania bara na kuvuka maji hadi visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukiweka kambi kisiwani Unguja. Kamishna wa polisi Zanzibar CP Kombo Khamis Kombo amewataka wakuu wa polisi wa wilaya zote visiwani Zanzibar kuwajibika kikamilifu katika kubaini na kutanzua vyanzo vya kihalifu na uhalifu katika maeneo yao ili kufanya jamii kubaki salama dhidi ya vitendo vya kihalifu. Taarifa kutoka kisiwani Unguja kwa mara nyingine tena inasimuliwa hapa studio na Zuberi Mgaya.
Akizungumza na wakuu hao wa polisi wilaya makao makuu ya jeshi la polisi kamisheni ya Zanzibar CP Kombo Hamis Kombo amesema ni wajibu wa wakuu hao wa polisi kuhakikisha wanasimamia weledi na utendaji kazi wa askari waliopo katika maeneo yao ili kupunguza makosa ya jinai.
Kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika maeneo, mojawapo ikiwa katika kipindi hichi cha hivi karibuni kuna baadhi ya maeneo matukio ya uhalifu yameongezeka. Kwa hivyo mkutano nao kuwaelekeza namna gani ya kupunguza matokeo ya uhalifu katika maeneo yetu, wao wakiwa kama ni wasimamizi wa matukio yote ambayo ya uhalifu na mengine ya usalama barabarani katika wilaya, kwa sababu wao ndio wakuu wa polisi wa wilaya. Basi jukumu lao ni kuhakikisha kila jambo ambalo linatokezea katika wilaya zao, wao ndio wanaotakiwa kujibu.
Aidha, CP Kombo ametoa wito kwa wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa ulinzi na usalama kwa kutoa taarifa za kihalifu na uhalifu ili kukomesha vitendo hivyo katika jamii.
Wananchi nao nawaambia kwamba swala la kutunza amani katika maeneo yao nao ni pati, kwa sababu kutunza amani au kuhakikisha amani katika eneo lako unaloishi linaanza na wewe. Kwa hivyo na wao ni sehemu ya huo kutunza amani. Kwa hivyo sisi kama jeshi la polisi tutaongeza mashirikiano kuhakikisha hiyo amani inazidi, lakini wao ndio wanatakiwa waanze na sisi tutakuwa tunajazia.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Zanzibar, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP Zuberi Chembera amewataka wakuu hao wa polisi wilaya kutambua maeneo yao ili iwe rahisi kubaini vitendo vya uhalifu vinavyotokea kwenye maeneo hayo.
Kwenye domain management, hakikisheni kabisa mnajua maeneo yenu na maeneo tete na maeneo yenye athari kubwa sana kwenye mambo ya uhalifu, yasimamieni. Kwa wale maOCD wanaotoka kwenye maeneo yenye mahoteli kaskazini na kusini, muwe makini sana, watuambie mwizi ni nani. Na kwa kufanya hivyo, tukianza tabia ya kuwakamata wafanyakazi pale wizi unapotokea ndani, na waambie kabisa hutosikia wizi wa nani wa ndani ya mahoteli. Pamoja na hiyo lakini na sisi lazima tufanye nini? Tusimamie taratibu zetu za usalama barabarani.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja, kama ambavyo masimulizi yameletwa kwenu na Zuberi Mgaya kutoka hapa studio, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Hapo zako kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na utakuwa ni wakati wake Nuhu Kasimu Stima kwa upande wa habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Nuhu Kasimu Stima kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa rubaa za kimataifa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema mlipuko wa Ebola nchini Uganda umemalizika rasmi baada ya serikali kutangaza mwezi uliopita kuwa nchi hiyo haina tena maambukizi ya ugonjwa huo. Uganda iliripoti visa 20 vya maambukizi na vifo viwili wakati wa mlipuko huo, ambapo hata hivyo WHO imetahadharisha kuwa hali bado ni mbaya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo maambukizi yanaendelea kuongezeka. Kwa mujibu wa serikali ya Kongo, zaidi ya watu 2700 wamefariki dunia huku visa 5600 vikithibitishwa. WHO imesema kuna maendeleo katika upimaji na ufuatiliaji wa wagonjwa, lakini bado inahitaji dola za Marekani milioni 30 ili kuendelea kusambaza vifaa tiba na vya kujikinga katika maeneo yaliyoathirika zaidi. Shirika hilo linaonya kuwa bila fedha hizo, juhudi za kudhibiti Ebola zinaweza kudhoofika pakubwa. Kwingineko, watu 12 wamefariki kutokana na moto mkubwa wa nyika uliokumba majimbo kadhaa nchini Algeria, ambapo kwa mujibu wa waziri wa mambo ya ndani Saidi Sayub, vifo hivyo vimeripotiwa katika majimbo ya Jijel, Bejaia na Tizi na Ozu. Mamlaka za ulinzi wa raia zimesema familia kadhaa zimelazimika kuhamishwa kutoka maeneo hayo huku moto huo ukitishia makazi ya watu. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha wakazi wakijifungia ndani huku moshi mzito ukitanda angani. Maafisa wa uokoaji wamesema kulikuwa na mioto 37 iliyowaka katika maeneo mbalimbali ya Algeria. Itakumbukwa kwamba kila mwaka eneo la kaskazini mwa Algeria hukumbwa na moto wa misitu, hali inayochochewa zaidi na ukame na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo matukio hayo ya moto yamekuwa yakisababisha vifo, uharibifu wa misitu, mashamba na makazi ya raia. Tukitamatisha kwa upande wa rubaa za kimataifa, zaidi ya watu 160 wamefariki dunia na mamia ya wengine haijulikani walipo baada ya mafuriko makubwa kutokea katika eneo la mpakani kati ya Nepal Tibet nchini China. Kuporomoka kwa barafu la mlimani kulisababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi na tetemeko kubwa la ardhi, ambapo miongoni mwa waliopotea ni watalii zaidi ya 400 kutoka nchi mbalimbali duniani. Mamia ya waokoaji kutoka Nepal na China wanaendelea kutafuta manusura huku wakisaidiwa na mbwa waliopewa mafunzo maalumu pamoja na helikopta. Baadhi ya vijiji na masoko yameharibiwa kabisa kutokana na mafuriko hayo, huku wataalamu wanaonya kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanazidisha uwezekano wa kutokea mara kwa mara kwa majanga ya aina hiyo katika eneo hilo. Na huu ndio mwisho habari za kimataifa kutoka Mahaasin TV. Msomaji wako ni mimi Nuhu Stima.
Ndivyo ambavyo anaondoka hivyo Nuhu Kasim Stima kwa upande wa habari za kimataifa. Kabla sijaweza kuweka utuo mtazamaji na kuhitimisha Kapu la Habari kwa siku ya leo, tuangazie mukhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo leo hii. Waislamu wa kijiji cha Myuhuda kata ya Ikhanoda mkoani Singida waomba kushikwa mkono katika ujenzi wa nyumba ya ibada. Serikali yasisitiza mabasi ya mikoani kutumia stendi rasmi zilizojengwa kwa ajili ya huduma hiyo. Katika habari za kimataifa, WHO yatangaza kuisha kwa mlipuko wa Ebola nchini Uganda, huku hali ikizidi kuwa tete nchini DRC. Na kwa nukta hiyo mtazamaji, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha Kapu la Habari, ulikuwa nami Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Kasim Stima, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kama ambavyo unaletwa kwenu na mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku.
Tafadhali ungana nami Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini, Ziwa Tanganyika, Ziwa Rukwa pamoja na Ziwa Nyasa. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na pwani yetu ya kusini, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hali ya bahari pamoja na ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Na mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria ikihusisha mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa hususan katika maeneo ya pwani yetu ya kusini ikihusisha mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari pamoja na Ziwa Victoria kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya leo, hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika baadhi ya maeneo hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 20 hadi 23. Na maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 17 hadi 20. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 14 hadi 15. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuendelea kuwa na hali ya ukavu, huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tutarajia hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoa wa Dodoma tutarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Mwanza pia tutarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mkoa wa Mbeya tutarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tutarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Morogoro tutarajia hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na mkoa wa Arusha tutarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa hatuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.